Karibu rasmi kwenye Mizizi Wikendi. Jina langu ni Chris Sambu, mtafsiri wangu katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Na kwenye taarifa yetu tanzia ni kwamba naibu wa rais William Ruto pamoja na viongozi wa Jubilee wamewasuta vikali wenzao kutoka upinzani wanaotuhumiwa kwa ulanguzi wa dhahabu gushi. Ruto aliyekuwa akizungumza kwenye ibada ya maombi huko Bumula Bungoma amesema kwamba waliokuwa wanapinga maendeleo ya chama cha Jubilee wamefika mwisho wa ujanja wao, kwani sakata ya dhahabu imewaanika wazi. Kelvin Ogome anatufungulia Mizizi Wikendi.
What's going on?
Raila met with the head of state on this matter.
Okay.
And explained to him.
Yes.
And the head of state has called the minister.
Ni gumzo ambalo limezua mjadala mkubwa nchini kwa wadogo na wakubwa, huku wanasiasa wakiitumia sakata ya dhahabu kama mwanya kuwalimu wenzao makonde ya kisiasa. Naibu Rais William Ruto akiwa wa hivi punde kutumia nafasi hiyo kuwaponda mahasimu wake wa kisiasa ambao wanashukiwa katika sakata ya dhahabu gushi, sakata ambayo inashukiwa kumpora Sheikh Maktoum bin Rashid wa milki ya Kiarabu mamilioni ya pesa.
Ni watapeli wakubwa, watapeli wa kisiasa, sasa wamekuwa watapeli wa biashara. Walituambia huko ati Jubilee waliiba pesa ya Eurobond, ikawa ni uongo. Wakatuambia ya kwamba ati tunataka kuuza poti ya Mombasa, ikakuwa ni uongo. Wakatuambia hapo katikati ati wataenda Canaan, Canaan yenyewe ikawa ya bandia. Saa hii ati wanauza gold, hiyo gold pia ni ya bandia. Sasa hawa watu tunawajua.
Jeshi la naibu rais halikusalia nyuma katika kutumia fursa hiyo kuwaanika wenzao hasa wanaoegemea upande wa upinzani kwa kutajwa kwenye kashfa hiyo ambayo uchunguzi bado unaendelea.
Raila amekuwa mkora, si ni kweli? Alitembea na nyinyi mkapea yeye kura, akaingia pale kwa Jubilee chini chini, akawaacha kwa mataa. Kuna kitu ameleta handshake hapa. Yeye ile bahasha alipata alikula mwenyewe na wachache pale Kisumu, si ni kweli? Na sasa hivi mumejua yale matendo amefanya kwa nchi ya Kenya machafu, si mmejua? Yeye amecheza na dhahabu gushi. Sasa hivi Mwarabu analia kule Dubai, anasema dhahabu yangu lazima nipate. Raila sasa ametoroka ako Kongo.
Mbunge mteule kwa tiketi ya chama cha Jubilee David Sankok aliyekuwa kwenye hafla tofauti naye akiwarai washukiwa wakuu kwenye sakata hiyo kutolipaka jina la rais tope kwa kuliingiza kwenye kashfa hiyo.
And let me warn them that dragging the name of our head of state, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, who Kenyans know and trust, and that is why they elected him, will not save them. So let me warn Senator Wetangula that next time, desist from dragging the name of our party leader and our president into your business conmanship. If you have conned Waarabu, beba mzigo yako. Mambo ya kudrag the name of the president hatuwezi kubali.
Inadaiwa kuwa baadhi ya wanasiasa wenye ushawishi mkubwa nchini Kenya walimhadaa Sheikh Maktoum bin Rashid kuwa wangemsaidia kusafirisha dhahabu kutoka Kenya hadi Dubai kinyume cha sheria, na baada ya mpango huo kuvurugwa sana na Maktoum kugundua njama hiyo wanasiasa wa Kenya, aliamua kupasua mbarika kwa kuanika waziwazi. Kelvin Ogome, KUTV.